Mradi mkubwa wa maji katika kijiji cha Nyamazugo wilayani Sengerema mkoani Mwanza umeleta nafuu kwa wananchi wa wilaya hiyo ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakihangaika kupata maji safi na salama. Hayo yamezungumzwa na mkuu wa wilaya hiyo Emmanuel Kipole katika ziara ya makatibu wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walipotembelea mradi huo uliokamilika ili kujionea utekelezaji wake. Mradi huo wa maji Nyamazugo ulianza kujengwa rasmi mwaka 2012 chini ya ufadhili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pamoja na kutoa pongezi kwa wafadhili hao, mkuu wa wilaya Sengerema Emmanuel Kipole amesema mradi huo ni moja kati ya miradi mikubwa katika ukanda wa Ziwa Victoria na umekuwa msaada mkubwa kwa baadhi ya maeneo kwa sasa wilayani humo.
Is one of the biggest projects along the coast of Lake Victoria. So on behalf of the government and the people of Sengerema, I really want to thank you very much, the East Africa community, for having this project here. As of now, the people of Sengerema have no problem with water, as it used to be 2-3 years back. The problem was serious, but now this has been a very big solution to the problem of water in Sengerema.
Mratibu mradi huo ambaye pia ni katibu mkuu Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Ali Saidi Matano anasema pamoja na mradi kukamilika, lakini jitihada za upanuzi zaidi zitaendelea kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania ili huduma ya maji iweze kuwafikia wananchi wote wa maeneo hayo.
Kwa sababu huu mradi unaishia Disemba mwaka huu, na tumekuwa na mazungumzo na Banki ya Afrika ambayo ndio wanatupatia hela za kumalizia huu mradi, na kusema kweli, kwa sababu ya kufanya mradi kufanya vizuri, wamekubali kwamba serikali wakifanya kazi pamoja na serikali wanaweza kufanya hiyo upscaling, kupanua mradi ili watu wengi waweze kupata maji. Kwa hivyo tunapoendelea mbele, mikakati ipo, tumezungumza na bank na tuko katika kutayarisha mradi mwingine, na imekuwa ni kazi rahisi sana kwetu kuomba mradi mwingine kwa sababu ya jambo ya kwamba tumefanikiwa katika mradi huu.
Upande wake mhandisi Emmanuel Kalobelo ambaye pia ni naibu katibu mkuu Wizara ya Maji na Umwagiliaji amezungumzia uwezo wa mgao wa maji kuwa ni kilolita 15,000 lita ambazo zitanufaisha zaidi ya watu 135,000.
This is the biggest in Tanzania because its capacity is about 15,000 cubic meters per day, the production, and it is expected to save the population of at the lifespan, it will save the capacity at about 135,000 people in Sengerema. So, and we are happy that as we stand here today, people have already started benefiting. They are drinking the water from this project.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa kijiji cha Nyamazugo Masanja Masai Nzengo ametoa shukurani kwa wafadhili hao, lakini pia ameomba kuongezwa kwa uwezo wa upatikanaji maji zaidi.
Kuhusiana na swala la maji, maji tunapata, lakini kuna baadhi ya vitongoji havipati maji kwa maana kwamba ule mradi haujafika. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba ikiwezekana yale maeneo tufikishiwe laini ili uweze wananchi kupata maji.
Wilaya ya Sengerema ni moja kati ya wilaya 7 katika mkoa wa Mwanza ambapo kwa muda mrefu wananchi wake wamekuwa wakikabiliwa na tatizo la ukosefu wa maji. Kwa niaba yake Oscar Kauka kutoka Sengerema, mimi ni Edmond Ruta, BTV.